Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Muqaddimu wetu, mjumbe mwenzangu wa Baraza la Ulama BAKWATA, sio BAKWATA, Zanzibar kule Zanzibar, chini ya Al-Allama Sheikh Saleh Omar Kaabi hafidhahu Allah Ta'ala, ameniambia niseme neno kidogo, halafu nimkaribishe Maulana Al-Mujaddid Samahatu Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali ambaye ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Mimi ninachoweza kusema, naomba tushirikiane kwa moyo kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Hayo ndiyo ninayoweza kusema kwamba ewe ambaye unajua siri zetu, ya alima sirri minna, ewe ambaye unajua hizo siri zetu, la tahtiki sitra anna, sitara uliyoiweka mpaka imekuwa siri zetu mbaya mbaya hazijulikani na wengine, tunakuomba uendelee kuiweka sitara hiyo tusijulikane. Lakini pia waafina wa'fu anna, utuafu na utusamehe, yani utupe afya na kutusamehe. Wa kun lana haithu kunna, uwe pamoja nasi popote tulipo. Haya maneno yamesemwa na watu wakubwa huko nyuma, ndiyo dua zao. Maneno kama haya sisi asante. Maneno kama haya yamesemwa na watu wakubwa sana, na hao watu wakubwa hao walikuwa na amali njema, wala hawakuwa na matendo mabaya ya siri kama tulivyo mimi kwanza hapa. Hao waliosema maneno haya walikuwa na matendo mema, lakini hawakuwa na matendo mabaya ambayo mpaka wamuombe Mwenyezi Mungu awastiri. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu wao mbele ya Mwenyezi Mungu na tawadhu'i yao, wamethubutu kusema maneno haya. Mimi na nyinyi, na hasa mimi, ninajijua mwenyewe maovu yangu ambayo ninayajua mwenyewe, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu ameyastiri, nyinyi hamyajui. Na kama kutatokea mtu mmoja alinifuma siku moja, anaogopa kusema, hiyo ni katika sitara ya Mungu hiyo. Lakini tunayo ambayo yanastahiki kumuomba Mungu atustiri, atustiri kweli sana, na asiondoshe sitara hiyo. Halafu tunamuomba awe pamoja na sisi, pamoja na uasi wetu.
Hawa watu nasema kwa kurudia kwamba wamesema maneno hayo na ili hali walikuwa ni watu wenye jitihada kubwa sana katika taa, lakini taa yenyewe si taa hizi zisizokuwa na njia. Wao walitekeleza wabtaghu ilaihi alwasila. Taa lazima iwe na njia. Taa isiyokuwa na njia, isiyokuwa na tariqa, si taa kitu. Wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fihi. Idhan lazima tuwe na taa inayopita njia maalumu, ni mashraba maalumu. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuambia masahaba zake baadhi yao, jamani, hal fikum gharib, hapa kuna mgeni hapa? Wakamwambia hayuko, tuko wenyewe. Akawaambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Anawapa mashrab, anawapa ijaza, anawapa ijaza kama yeye alivyopewa ijaza na Mwenyezi Mungu pale alipoambiwa wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu fakana amruhu furuta. Idhan tuwe muridi, ndiyo taa itakuwa taa, kama alivyokuwa Bwana Mtume ni muridi. Tuwe muridi, ndiyo taa zetu zitakuwa taa, kwa sababu zitakuwa zinafata njia. Ama kuwa mtu kama anayokota kuni magharibi, matokeo yake utaokota na nyoka mweusi, utamfungia katika mzigo wako wa kuni, ukijidhania kwamba una kuni, lakini ukifika nyumbani umemkaribisha nyoka kwa kumbeba. Taa kama hizo tujiepushe nazo. Sheikh Muhammad Dedes ametoa kalima qayima kweli kweli wakati akitutahadharisha na huu mfarakano tulio nao. Tena mfarakano wenyewe kweli ni wa kishirikina dhidi ya vile Mungu alivyotukataza, wala takunu minal mushrikin minalladhina farraqu dinahum wakanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sheikh Muhammad, mimi nakuunga mkono. Palikuwa hapapaswi tuwe na mahema tofauti kwa sababu hizi zilizotajwa. Tungalikuwa na mahema tofauti kwa sababu tu ya ujenzi na namna ya ujenzi, design. Kama hivi sisi tulivyo na kina mama tuna mahema tofauti kwa sababu ya jinsia zetu na utaratibu wa dini unavyotuongoza. Lakini sasa wanamume kwa wanamume na wao wakae mbali mbali, kwa lipi? Eti kwa sababu ya kunyanyua sauti katika nyiradi na kunong'ona. Kule kusini wanaita toti na chimumuna. Kusini kule toti na chimumuna. Kusema kweli, tofauti kama hii aibu. Watanzania tumetoka Tanzania, taifa moja, pasipoti zetu moja na kila kitu chetu kimoja na nini, halafu leo tunakuja kugawana mahema haya, si kwa sababu ya taratibu za miundombinu, ni bali kwamba taratibu nyingine ambazo tumekuja nazo sisi nazo ni tofauti. Mimi nasema kwamba inabidi tujitahidi kuwakumbusha, kwa sababu kama si wao vizazi vyao.
Inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Tuwakumbushe, tuendelee kuwakumbusha kama Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anavyojitahidi kuwasogeza karibu, licha ya kuwa hawasogezeki, lakini huyu bwana usiku mchana tunamuona anavyojitahidi, shida zao anazitazama, matatizo yao anajitahidi kuwatatulia kule ambako wenyewe wanakwama, lakini baada ya hapo hawana lolote ila ndo hayo mnayoyaona. Ilikuwa si vyema Mufti wa Tanzania yuko hapa, alafu baadhi ya Watanzania hawapo hapa kwa sababu hizi zilizosemwa. Si haki, kwa sababu huyu mufti wa Tanzania sawa sawa leo yuko peke yake, la angekuwepo na mwenzake mufti wa Zanzibar. Hawa ni viongozi wa dini, tunawajibika kuwa pamoja nao, nyuma yao, kusikiliza miongozo yao na nasaha zao, ili tukitoka huku nini tunaichukuaje hija kurudi nayo nyumbani, hija ambayo yughfaru lilhaji waliman istaghfara lahu alhaji. Sasa kwa mpango huu kweli tutaondoka na hija ya kuweza kuwaombea wenzetu huko msamaha na wao wasamehewe. Mheshimiwa, sitaki nikuchukulie muda wako kwa sababu muda huu ni wako. Mimi nimeambiwa niseme neno kidogo, lakini neno lenyewe ndio hilo, ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna waafina wa